Unajua ujeuri wa mama na baba unamfanyaga mtoto anakuwa katika mazingira ambayo sio rafiki, kwa sababu kila mmoja anamuona, anajiona yeye ndio yuko sawa kuliko mwingine.
Niko sawa. Babake huyu hakuwa jeuri. Jeuri wala siwezi kumsema kwa uongo.
Naam, 0752 81 90 47
Msamaha sana.
na 7. Haya, inafika. Subiri basi na rekodi hapa, kwa hiyo sitaki nikurekodi. Yaani si ile kama kuna ugomvi au kumtazama, lakini ile mtoto akimkuta baba na mama nyumbani ni tofauti na akimkuta mama peke yake.
Haya. Kweli.
Hiyo ndo muhimu zaidi. Kwa hiyo baba anaona yeye yuko sawa, mama anaona yeye yuko sawa, kwa hiyo mtoto anakuwa katika mazingira ambayo anaambiwa tu baba yako hivi, baba yako hivi.
Yeye hata baba kenyewe hamjui. Sio anamwambia. Na mtu anamwambia babako hata kaka yake. Maana mimi niliolewa mara mbili. Kaka yake anamwambia wewe babako hata hakupendi. Jibu alotoa anamwambia najua.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo wake kuolewa wanaipitia, au mtu na mzazi mwenzake ni chache unakuangalia ile.
Ila wanaume jamani, asilimia kubwa wanaume bwana.
Sio.
Basi, basi tu.
Jana amekuja rafiki yangu mmoja hapa anasema Dar es Salaam hakuna mwanamke hata mmoja, naye anaishi peke yake. Naye tusemeje?
Kwa kweli, yani kila mtu namsikia akisema chake kwa kweli. Sasa mi huwa nashangaa sasa.
Akaniambia Msigwa, sisubutu kuwa na mwanamke Dar es Salaam. Ni mtu mzima, ana makampuni, uwezo mzuri, asema wanawake damu.
Kwa kweli ukisikia matukio ambao wanafanya wanawake wengine, yani mpaka mwenyewe mwanamke unastaajabu, hivi unauliza inakuwaje mwanamke anafanya mambo haya?
Matukio
Yaani unashangaa. Yaani kiasi mpaka mwanamume ndiye anasema hakuna wanawake. Yaani kwa kweli.
Mtihani, mtihani.
Basi tu.
Mama, nitupe wapi?
Nenda katie pale kwenye dustbin.
Kila mtu na kilio chake, huyu analia hivi, mwingine analia hivi.
Kuna wiki moja nesi naumwa, najisikia homa ndani kwa ndani. Nikasema sijui itakuwa UTI, itakuwa nini? Nikasema sijui nimuulize daktari kama niende hospitali au niendelee kunywa dawa tu nitakuwa sawa. Lakini nikaona nazidiwa. Nikaenda hospitali, nikapima nikakuwa na malaria. Eti napima naambiwa sina UTI. Unajua nimeshangaa UTI kwa sina. Nenda hospitali nikose UTI.
Kila ukienda hospitali unakutana na UTI.
Ila ningeenda hospitali kusema kweli nakutana na yale lazima UTI nikutane nayo. Lakini nikaenda mara nne.